Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tunaingia leo katika suratu Al-Anfal. Suratu Al-Anfali, sura ya ngawira. Anfali ni ngawira, na ngawira ni zile mali zipatikanazo baada ya Waislamu kushinda vita. Waislamu wakipigana vita vya kidini wakashinda, zile mali wanazozipata vitani ndio zinaitwa anfali, kwa lugha ya Kiswahili ngawira. Kwa hiyo inaitwa sura ya ngawira. Sura hii imeshuka Madina, ina aya 75. Tukiambiwa imeshuka Madina, manake kwenye sura hii kutakuwa na sheria nyingi. Sura za Madina ni sura zilizokuja na sheria, na zaidi sura hii makasidi sura, min makasidi sura, miongoni mwa makusudio ya sura hii, kwanza al-imtinanu ala almu'minina, ni kuonyesha neema kwa waumini kwamba wameneemeshwa sana. Imtinan ala almu'minina, kuonyesha au kuneemeshwa waumini, binasrillahi, kwa kupata msaada wa Allah, lahum, wao, fi Badri, katika vita ya Badri. Wabayani, na pia sura inakuja kubainisha sunanu nasri, taratibu za kupata ushindi au msaada, wal hazima, na taratibu za kuweza kuwakimbiza maadui. Kwa ufupi, sura hii ina sheria na sheria zake nyingi ni sheria zinazozungumzia kuhusiana na mambo ya vita, ni sheria ya mambo ya kivita. Sura hii ndio itazungumzia mambo hayo. Ilishuka Madina na ilishuka baada ya kumaliza vita ya Badri ambayo ilipiganwa mwaka wa pili Hijiria, vita ya mwanzo waliopigana Waislamu. Kwa hiyo sura hii kama ilivyosema ilikuja kuonyesha neema kwa Waislamu kwamba wamepewa neema kubwa, kwa sababu kwenye vita ya Badri ndio ilikuja kuonyesha kwamba Waislamu wameneemeshwa. Kabla ile vita huku nyuma ilikuwa ni udhalili na unyonge tu. Waislamu walikuwa Maka wakadhalilishwa, wakaibiwa mali zao kule Maka zilikuwa zinachukuliwa, hawana haki wao. Walikuwa wanachukuliwa mali zao hivi hivi na hawana pa kwenda kushtaki. Wakafika mpaka kuuliwa waliouliwa, wakapigwa waliopigwa, ikafikia watu wawe wakimbizi, wakakimbia wakaacha mali zao kule Maka, watu wakafanya ngawira wakazichukua, wakahamia Madina. Lakini kuhamia Madina haikuwa salama vile vile, walikuwa wawafuata huko huko Madina wakiwaichukulia mali zao. Pengine Waislamu wanachunga tu wanyama wao, mtu kawafunga huko, basi walikuwa wanakuja makafiri wa kwa Maka, Makuraishi wanakuja wanabeba wanyama wanaondoka nao. Kwa ufupi, waliwadhulumu sana, na kila walipokuwa wakitaka kujibu mapigo, Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwazuia Waislamu. Maana saa nyingine walikuwa wadhulumiwa na mtu amuweza mtu, lakini Uislamu ukawa bado unawataka wao wasijibu mapigo, watulie. Kila wakitaka kupigana wanaambiwa kufu aidiakum wa aqimus sala, msinyanyue mikono yenu kujibu mapigo yao, acheni tu wakupige, nyinyi simamisheni sala kwanza. Mpaka Waislamu wakaisi dini kama imekuja kuwatia kwenye unyonge, kwamba mtu adhalilishwa, na saa nyingine mtu adhalilishwa na mtu ambaye amuweza, halafu asijitetee. Kwa kweli ilifikia wakati mpaka Waislamu wakawa wanatamani baadhi yao ije amri iwaamrishe kupigana, Kujibu mapigo na wao kwa makafiri wanaokuja wanawafuata mpaka Madina kuja kuwadhulumu. Tunaelewana nafikiri. Sasa sababu ya vita ya Badri ni kwamba Makuraishi ambao weshawadhulumu sana Waislamu na mali zao, walikuwa na msafara wa biashara uliokuwa unaongozwa na Abu Sufiani bin Harbi, unatoka Sham unakuja Maka na unakatiza pale Madina. Msafara wa biashara wenye mali nyingi tu. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akamtambulisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwamba wao makafiri ambao weshakudhulumuni sana mali zenu na waendelea kukudhulumuni, leo wana mali zao nyingi za kati zapo kwenu, karibu na kwenu hapo. Tena muongozaji anayeongoza ni Abu Sufiani na hana watu wengi. Allah leo kakuruhusuni kwenda kupiga roba, kwa lugha ya leo natumia isionekane jina baya. Mimi napenda kutumia lugha za kisasa zinazofahamika zaidi. Allah kakuruhusuni kwenda kupiga roba, yani kwenda kulipiza. Hii ilikuwa ni kwenda kufanyaje? Kulipiza ambao wao weshachukua mali zao sana. Sasa Allah kawaruhusu na wao leo za kwao zapitila hapo. Mmeruhusiwa kwenda kukaba na nyie leo mkapokonya hizo mali mkajilipiza kisasi. Waislamu walipoambiwa hivyo na Mtume kwamba jamani, leo ile siku ya kulipiza imefika, Abu Sufiani anapita na msafara wa mali wa Makuraishi, leo tumeruhusiwa kwenda kupiga roba na kuchukua hizo mali, kulipiza mali zetu ambazo nyingi weshazichukua. Kwa hiyo Waislamu wakafurahia, wakaondoka kwa lengo la kwenda kunyang'anya mali na kuuzuia ule msafara wa kibiashara. Lakini Waislamu hawakutoka kivita kwa sababu ilikuwa si vita. Msafara si wa watu wengi, wao walitoka watu 313. Waislamu walitoka watu 313, watosheleza kwenda kutikisa ule msafara na ukatoa mali. Wala hawakuondoka na silaha kwa sababu ilikuwa si vita. Pengine waliondoka tu ni kawaida yao na visu viwili vitatu, kwa sababu kawaida ya Waarabu lazima hutembea na visu. Basi wakaenda, lakini walipofika njiani mambo yakageuka. Ndani ya Waislamu pale Madina kulikuwa na shida ya wanafiki. Kule Maka unafiki ilikuwa hakuna, lakini Madina unafiki ulikuwepo. Maana mnafiki ni mtu gani? Mnafiki ni mtu ambaye hapendi shida, hataki kupatishwa shida yoyote yeye. Yeye hataki kupatishwa shida na Waislamu wala hataki kupatishwa shida na wakafiri. Sasa ili asipate shida, alazimika afanye kitendo kinaitwa cha unafiki. Unafiki manake ni kuficha kitu. Kwa hiyo anaficha nini? Anaficha ukafiri kwa kudhihirisha imani. Kwa sababu pale Madina waliokuwa na nguvu zaidi kwa Madina ni Waislamu. Sasa mtu aliyekuwa hatodhihirisha Uislamu, aogopa Waislamu anaweza wakamdhuru. Kwa hiyo wanafiki kwa pale Madina wakadhihirisha Uislamu kwamba wakajifanya ni Waislamu, lakini kumbe si Waislamu, wanaficha ukafiri wao. Sasa ili wasiweze dhuriwa na Islamu wajifanye Waislamu, lakini sasa wakijiweka moja kwa moja kwa Waislamu, makafiri watawajua kwamba wale ni Waislamu na wao watakuja kuwadhuru. Hawatakidhuriwa na wao, pia wanakuwa ndume la kuwili, na huko pia wapo na wao. Kwa hiyo kwa makafiri wanakuweko, na wakija kwa makafiri wanaambia jamani, inna ma'akum, si tuko na nyinyi bwana, innama nahnu mustaziuna, kule wale tukenda kule tu wafanyie istihzai tu, si tuko huku. Kwa hiyo wanaficha. Sasa walikuwepo wanafiki, Mtume sallama atoa ile habari, akatoka mnafiki akenda akamfuatilia Abu Sufiani, akampa taarifa, akamwambia Abu Sufiani, kama huna habari, Muhamadi keshatoa wahuni wake 313 wanakuja kupiga roba msafara huo, utajua mwenyewe vya kufanya. Kwa hiyo Abu Sufiani akapata taarifa wakati Mtume sallama alitaka kwenda kuvamia ule msafara, akiwa yule hana taarifa. Taarifa kaipata, alipoipata taarifa akabadilisha njia ya kupita.
Ile njia ambayo kawaida wanapita ikabidi apite nyingine kuwapoteza maboya Waislamu. Lakini hiyo haikuwa sababu ya kusalimika. Waislamu walishafahamishwa na Allah wapi anapita. Lakini badala ya hapo, Abu Sufiani alipata taarifa, akamkodi mtu kwa pesa nyingi sana akimbie mbio sana Maka, akatoe taarifa kwamba waje wanusuru mali zao, Muhamadi anakuja kuzipora. Kwa hiyo yule mtu aliyetumwa Maka akapeleka ujumbe Maka. Toka taimu hizo wana kisasi na Muhammad, wakasema kesha furutuada sasa, subiri. Kwa hiyo kule Maka wakatoka watu 950 inasemekana kuja kunusuru mali zao. Na wao hawakutoka kunusuru mali tu, bali walitoka kwa ajili ya mapambano, walijipanga, walitoka na kila zana ya silaha ambayo kwa wakati ule inakuwa ni silaha. Wao wanakuja kupigana. Wanakuja kupigana na watu ambao hawakutoka kwa lengo la kwenda kupigana. Wao wametoka kwa lengo la kukamata hivi, ukamtikisa mtu, ukimtikisa mtu sana kibao, tumpige kibao mtama, toa anatoa. Sasa wanafika katikati, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa taarifa kwamba makafiri Makuraishi wametoa jeshi lao la watu 950 wanakuja mapambano. Sasa Allah akamkhiarisha Mtume, tutaona humu ndani ya sura, akamwambia wanakuja kupigana, kwa hiyo mna khiari yenu, lipi mtaamua kulifanya? Mkiamua kwenda kufanya lile lililokutoweni kwa ajili ya kwenda kukamata msafara, basi msafara umegeuza njia, umepita njia fulani, na mkiufata na kuwahidini mtaupata na mali mtachukua. Lakini mkifuata mali, wao wanakuja vipambano kwenye nchi yenu. Sasa mkishakomba mali, mkitaka kurudi mjini kwenu, huku itakuwa kuna jeshi lishaingia, mtakwenda pambana na mali yenu. Chagueni moja katika mawili, mufuate msafara wa mali mtaupata, au acheni kufuata msafara wa mali. Sasa wafuateni askari makafiri maadui wanaokuja kuvamia nchi yenu kwa ajili ya kuwazuia na kutetea nchi yenu. Mtachagua. Allah aliwaambia ihda taifataini annaha lakum wa idh ya'idukumullahu ihda taifataini annaha lakum. Aliwaahidi Allah akawaambia mmoja kati ya makundi mawili hayo, lolote mtakaloamua kulifata, annaha lakum, mtalipata. Mkiamua kwenda kupambana mtawashinda na kuwahidini. Mkiamua kwenda kufuata msafara mali pia mtaupata. Watawaduna anna ghaira dhati shaukati takunu lakum, na nyinyi mkatamani lile ambalo halina silaha, basi pia litakuwa kwenu. Leo halina silaha nini? Lile la mali. Ikabidi Mtume sallama akaeshura na masahaba zake wale, akawapa taarifa, jamani, kuna moja mbili tatu, sasa nataka fikra zenu, twafanyaje? Je, tuendelee kwenda kukamata msafara wa mali au msafara wa mali tuusamehe, tuzuie majeshi ambao wanakuja kuja kutupiga ndani ya nchi yetu? Wengine wakatoa fikra, si hatukutoka vita bwana, we kule unatuambia vipi mali, leo nakuja hapo watuambia kuna kupigana, tuko na silaha, si tutapiganaje? Akasema si vita tusende bwana, tuende na hawa hawa tuliotoka kwa ajili yao. Watu bwana wahitaji mali, washaibiwa sana. Umasikini umewakamata, fanya masihara we. Lakini kuna masahaba wengine wakaambia Rasulullah, kufuata mali si akili. Si tukafuate mali halafu wa maadui watakuwa washaingia ndani ya nchi yetu, itakuwa ni shida. Hawa wakiingia kwenye nchi yetu makafiri watapiga, watabomoa, watapiga watoto wetu, watadhalilisha wake zetu na kila kitu. Wajua makafiri walivyo. Tusamehe kufata mali, tukute tukawazuie hawa watu 313 kwa watu 900 na ngapi? Na 50. 950 waliotoka kwa ajili ya vita, kila aina ya silaha wamebeba. 313 wanatoka hawana hata silaha. Shekhe, fi hali itakuwaje? Shekhe, idadi ya 313, idadi hii ina habari nzito. 313, hii nambari hii katika Uislamu ina habari nzito. Watu wa Badri walikuwa 313. Ashabu Taluta kule mshapita mlipo Bakara huko 313 mpaka mitume ni 313. Yaani 313 ina mtihani mkubwa sana. Sasa vita ikabidi waelekee kwenda kuwazuia maadui.
Walipofika wakakutana na wale maadui, wao wanajiona wako kidogo sana, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa msaada kama alivyowaahidi kwamba mtashinda tu. Msaada wa kwanza waliokutana nao walipofika pale, kwanza walikuwa maji hawana, wanahitaji maji ya kunywa, wanahitaji maji ya kutawadhia, wanahitaji maji ya kukoga, na wengine walifika pale wakiwa wana hadathi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawateremshia mvua. Mvua ile aliiteremsha kwa upande wa Waislamu, aliinyesheza mvua kiasi ya kuweza kupata maji, wakanywa, wakakoga, wakahifadhi kwenye mahodhi. Lakini ardhi pia ile upande wa walikokuwa kwa Waislamu ilikuwa ya mchanga, ikapata kukaa vizuri. Mnajua mchanga eh? Halafu ukinyesha mvua unapata stamina. Wale wanaofanya mwezi wanajua, hebu fanya mazoezi kwenye changa jingi, unakuwaje? Unakuwa shekhe, unafanya kwa shida, lakini ndio pazuri. Na ukiweza ukizoea pale unakuwa na stamina nzuri zaidi, sio kwenye simenti kama hizi. Hizi unaweza kujiona shehe una stamina kweli kweli, lakini ukifanya kwenye mchanga ukajikuta wewe kazi yako ni kuanguka. Sasa ule upande wa masahaba waliko Mtume sallama, mvua ikanyesheza kiasi, ule mchanga ukashindilika chini, ikawa ardhi ambayo yakanyagika vizuri, si yenye kuteleza teleza na yale machanga machanga mengi. Lakini upande walikokuweko makafiri, Allah alikunyesheza mvua kukafanya tope na telezo la hali ya juu. Ushakaa shamba waujua utelezi we. Sasa shekhe, upigane na mtu, we uko sehemu ambayo upande uliko wewe kuko vizuri, yeye yuko kwenye utelezini, si wakupiga tu huyo, labda wenyewe uwe mbovu tena. Na masahaba wenzetu walikuwa wako vizuri, pamoja na kwamba hawakuwa na silaha. Na Mtume akawatangazia akaambia, yoyote atakayempiga kafiri, silaha ile ya kafiri basi itakuwa ya kwako wewe, zile zote silaha zake alizokuwa nazo hizo ni za kwako wewe uliompiga. Halafu Allah akawaahidi akaambia, pamoja na nyie 313, wakamuomba Allah msaada kwamba ya Rabbi, hawa watu wako wengi. Akawaambia, inni mumiddukum bi alfi minal malaikati murdifina, mimi nitakuleteni malaika 1000, hawatoshi. Inni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifina, nitakusapotini kwa kuleteeni jeshi la malaika 1000, tena mfululizo, sileti mmoja mmoja, wote watakuja pamoja, watashiriki kupigana na nyinyi. Malaika mmoja atosha wote? Lakini Allah kuonyesha ile ridhaa yake kwa waumini, sema nakuleteni malaika 1000. Shekhe, hiyo vita yani wenyewe walijiona wananyanyaswa, maana kuna kupigana na kunyanyaswa. Samahanini, natoa mfano mmoja si mzuri eh? Lakini vijana ndo wataufahamu zaidi huo mfano. Mwacheza mpira na mechi fulani, si ndio? Halafu timu yenu mukaizidi sana ile timu, unasema kama vile mnawanyanyasa, maana unakwenda mpaka kipa ataka umpige chenga na yeye. Baada ya kuwa yule kipa huyo hapo uwefunge, basi kwanza wamsubiriaje naye umpige chenga. Unyanyasaji maanake unafanya. Basi vita hii ilikuwa ina unyanyasaji kwao, pamoja kwamba walitoka wamejipanga vizuri, tena walitoka na vijana sema na mademu kuja kuwashangilia. Sasa shekhe, upigwe mbele ya mademu, si unyanyasaji huo? Wanyanyasika kweli kweli. Maana samahanini, mimi nakumbuka, Allah atusamehe huko tunakotoka, tushacheza mpira eh? Ukaenda ukicheza mpira shekhe, halafu kwenye mpira mademu wawepo tena wale wa kwenu, wewe shekhe hakupiti. Mimi nilikuwa beki, hupiti hata siku moja. Ilikuwa nambari yangu unacheza half back 2, hupiti tena. Ukinipita shekhe, kuna ile zamani ilikuwa kipindi kile si faulu, lakini sasa hivi faulu. Si unajua ile zwap ya kulala na mtu ile shehe, ilikuwa nazilaza sana zile mie. Ikitoka sia unipita, basi ujue usalama huna. Utakwenda mpira wewe utabakia, au utakwenda wewe mpira utabakia. Tena unipite huku kuna wewe. Sasa walichukua mademu wao na mangoma yao ya kuwashangilia ili waweze kupigana uzuri, kumbe wamewachukua kuja kufedheheka zaidi.
Maana walipigwa kwa unyanyasikaji kabisa, hawana silaha wanaopigana, lakini walipigwa na silaha zao, na hizo silaha zao ndizo walizochukua Waislamu wakawapigia. Wakauliwa watu 70, wakatekwa 70. Waislamu waliuawa watu 14 tu, na hakutekwa hata mmoja. Yani ikawa ni idhlali ya hali ya juu. Sasa baada ya weshapigana na vijana, Mtume aliwapanga vijana mbele zaidi, wazee akaweka nyuma ya vijana. She vijana walikuwa wanapambana, yani mwisho wa upambanaji wao, na ilikuwa yani ni raha tu, kwa sababu ukipigwa panga ukihepa hivi jamaa kaanguka, maana akaenda hivi utelezi pale alipo yeye. Kwa hiyo kubwa, unachukua panga unakata tu. Sasa Waislamu weshashinda, wakakusanya mali za ngawira, weshakusanya mali, Waislamu watakapigana wao kwa wao. Sasa kama yale sijui, samahanini kama ni kweli au si kweli, twasikia yaliyotokea kwenye vita ya Uganda na Tanzania, sijui kama ni kweli au si kweli, sijui kwamba nasikia Watanzania wengi waliuana wenyewe kwa wenyewe baada ya kushinda kwa sababu ya mali. Wanasema ushapata mzigo wa mali, mimi sijapata tu, akutumbua mwenzio achukue yeye. Sasa Waislamu wakataka pigana wao kwa wao kutokana na mali zishapatikana. Anaambiwa Mtume, sa Rasulullah, tuambie hizi mali. Vijana wanakuja juu sema Rasulullah, tuambie hizi mali za nani? Hizi mali ni za sisi vijana ndio tuliopambana, wazee wamekaa nyuma hawana kazi walikuwa. Na wazee wanasema Rasulullah, sisi kama sisi wasingeshinda, sisi ndio tulikuwapo, isiyo na kongwe haivushi. Shekhe, ugomvi, wanasema ya kwetu, hawasema ya kwao, wanataka kupigana. Mtume anaambiwa tupe maamuzi ya nani? Ndio ikashuka hii sura, yasalunaka anil anfal, wanakuuliza Muhammadi anil anfali, kuhusiana na hizo ngawira ni za nani? Kul, wajibu hivi, al anfalu, hizi ngawira, lillahi, ni za Allah, nyinyi za kwenu. Do mtihani. Lillahi, hizi ngawira ni kwa ajili ya Allah, sio nyinyi. Warasulu, na mtume. Nyinyi la kwenu nini? Fattakullaha, muogopeni Allah, wa aslihu, na musuluhishe dhata bainikum, huo ugomvi ulioko kati yenu suluhishaneni, hamna kitu, nyie si ya kwenu. Mali hii ni ya Allah na mtume wake. Wakiamua kugayeni watakugayeni, wakiamua hawatoi wako huru. Nyinyi linalokupaseni fattakullaha, muogopeni Allah, wa aslihu dhata bainikum, na musuluhishe huo ugomvi ulioko kwenu mnaogombania na mali, suluhishaneni nyinyi, ndio kazi yenu. Wa atiu llaha, na mumtii Allah wa rasulahu, na mtume wake, in kuntum mu'minina, ikiwa ni waumini wa kweli. Habari ni hiyo. Shekhe, hapo hufutuki wewe? Akasema ah, bwana mimi Uislamu bora basi. Huko nyuma kushaibiwa sana, leo kushadhulumiwa sana, leo umepewa amri eti mkalipize kisasi, mshapata mali, alafu waambiwa we bwana ya Allah na nani? Nyie suluhisheni ugomvi wenu mlionao. Allah na mtume wake wao ndio wenye mali, kwa hiyo wana haki ya kumpa wamtakao wao, sio nyie muwapangie mie ya kwangu sijui. Hapana, wao ndio watapanga nani apewe, nani asipewe, nani apewe nini, nani asipewe nini. Yani hii lillahi jamani, manake inakusudiwa kwamba haki yake iko, amri ya mali hiyo iko kwa Allah na nani na mtume wao, ndo watatoa amri ya kumpa nani na nani asipewe. Lakini kwa ufupi, ile mali iligaiwa kwa wote, Mtume aliigawa kwa wote, vijana na wazee wote wakapata. Lakini ikawa sasa hakuna ugomvi tena. Allah keshawaambia si ya kwenu, ni ya Allah na mtume. She walikuwa waumini. Maana mimi husema kitu kimoja, kwanza tusisome Qur'ani kama vile tusoma hadithi tu za paukwa na pakawa za alinacha sungura na fisi. Tusome halafu tuingize kwenye mazingira yetu. Hebu kwa mfano katika mazingira yetu haya leo, mfano latokea kama hili, wewe waelewa hapo kweli? Eti mshahangaika kama hivyo, kiongozi wenu akwambia hii si ya kwenu, ni ya Allah na mimi.
Tena akwambia ninashushiwa aya, wala aliposhushiwa hujaiona hiyo aya. Anakaa tu hivi akwambia ninashushiwa aya, hii mali si ya kwenu, ni ya Mungu na mimi. She, kweli we utakuwa muumini au utakuwa utampita Abu Jahali? Maana usikae ukawasema vibaya tu wale walokufuru kwamba wale bwana makafiri sana. Pengine na wewe ingekuwa mazingira ungewapita wao. Kwa mfano hili we ungeelewa lugha gani mpaka ungeelewa? Mtu akwambie tu ninashushiwa aya, ushapambana vita vya kutoa roho, halafu mtu anakaa anakwambia mmeshushiwa aya. Tusomee asemaje? Sema hii mali si ya kwenu, ni yangu mie na Mungu. Nyie suluhisheni magomvi yenu hayo mlionayo. Kama waumini kweli suluhisheni hayo magomvi yenu. Shekhe wenzetu walikaa sama wakanyamaza, wakasuluhishana ugomvi, wakatii. Mie na wewe tungetii? Ao ndio ungekuwa bwana si mtume kitu bwana, penda mali, atika ona mali hapo hapo katunga aya. Katunga aya asema kashushiwa aya hiyo, asema ya mgawia yeye mali. Yasalunaka anil anfali, wanakuuliza kuhusiana na hiyo anfali, hiyo mali ya ngawira. Kul, waambie, al anfalu, mali ya ngawira, lillahi, hiyo ni kwa ajili ya Allah, yeye ndiye mwenye haki, ataamua yeye, warasuli, na mtume wake, hawa ndio wenye haki, wataamua nani na nani yafaa kupewa. Fattakullaha, nyinyi mnachopaswa ni kumuogopa Allah. Wa aslihu dhata bainikum, na musuluhishe ugomvi ulioko kati yenu. Wa atiu llaha, na Allah akishaamua mumtii Allah wa rasulahu, na mtume wake. Lakini mutafanya hivyo in kuntum mu'minina, ikiwa ni waumini wa kweli. Kama si waumini basi hamtafanya hivyo. Yasalunaka ashabaka, wakuuliza watu wako Muhammad, sahaba zako, ayuha rasulu, we mtume, anil ghanaimi, kuhusiana na ghanima, yani ngawira. Kaifa kismatuha, vipi kigawanyo chake, yagawiwaje hiyo? Wa ala man takunu alqismati, na ni nani ambaye apaswa kugawa? Kul, waambie, ayuha rasulu, we mtume, mujiban sualahum, hali ya kuwajibu swali lao. Alghanaimu lillahi wa rasulihi, ngawira ni kwa ajili ya Allah na mtume wake. Wa hukumuha lillah, hukumu yake ni ya Allah wale rasul na mtume wake. Fi tasarrufi, katika matumizi ya kuitumia hiyo, yeye ndio atapanga itumiwe vipi. Wa tauzi'i, na ugawaji. Fama alaikum, hakuna kinachokupaseni nyinyi illa alinqiyada, isipokuwa ni kufuata, wal istislam, na kunyenyekea. Fattakullaha, kwa hiyo mcheni Allah, muogopeni Allah. Ayuha almu'minuna, enyi waumini, bimtithali awamirihi, kwa kufuata amri zake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Wa aslihu ma bainakum, musuluhishe yaliyoko kati yenu, minatakatu'i, kutokana na uko kupigana pande, watadaburi, na kupeana migongo, yani kushukiana, bitawadi, musuluhishane kwa kupendana, watawasuli, na kuungana, wa husni lkhulqi, na kuwa na tabia njema, walafu, na kusameheana. Wa alzimu ta'at Allah, jilazimisheni kumtii Allah, wa ta'atu rasulihi, na kumtii mtume wake, in kuntum mu'minina haqqan, ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli mfanye hivyo. Kwa nini? Lianna al-imana, kwa sababu imani yabathu, inampeleka mtu ala taa, kutii, walbu'di anil ma'siya, na inamuweka mbali na kuasi. Wa kana hadha sual, na ilikuwa swali hili la kuulizwa mtume baada waqaati Badri, liliulizwa baada ya tukio la Badri. Sawa eh? Innamal mu'minuna, kwani hakika si vinginevyo waumini wa kweli, alladhina, ni wale ambao idha dhukira Allah, anapotajwa Allah, wajilat kulubuhum, hushituka nyoyo zao. Wa idha tuliyat alaihim, na wanaposomewa juu yao ayatuhu, aya zake Allah, zadathum imana, huwazidishia imani. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, na kwa Mola wao wanamtegemea. Aliposema kwamba nyinyi mtiini Allah na mtume wake ikiwa ni waumini wa kweli. Kwa sababu gani? Innama, kwani si vinginevyo, adatu hasin wa kasri, si vinginevyo vilivyokuwa ndivyo ni hivi, almu'minuna, waumini wa kweli, alladhina, ni wale ambao idha dhukira Allahu, akitajwa Allah, wajilat qulubuhum, hushituka nyoyo zao.
Na we ndiye. Waumini wana sifa hizo, akitajwa Allah nyoyo zao zinashtuka. Kushituka maanake sio ile unajua wewe ile, sio hiyo. Hii ni majazi. Kushituka kwa maana kama alikuwa afanya jambo silo, akitajiwa Allah hataki, manake anashituka kwa maana anaacha. Akiambiwa Allah analitaka hilo, basi anafanya hata kama halitaki. Ndio kushituka kwenyewe. Na mifano ipo mengi. Kwa mfano yule kile kisa mshakipita mlipokuwa masoma riadha salia, si inasoma mpaka leo eh? Haipo darasa ile shaisha, lakini mshasoma mlipita, maana mwanzo mwanzo najua mlifika huko. Kisa cha wale watu watatu waliokwenda safari wakafunikwa na jiwe jabali, wakahangaika kuliondoa wakashindwa, mwisho wakaishia suluhu, kila mmoja amuombe Allah kwa amali yake njema aliyoifanya ili Allah atunusuru humu. Mwakumbuka kwa kisa cha yule jamaa aliyetaka kumfanya zinaa mtoto wa ami yake. Ile kesi ilikuwaje? Ana hadithi ya mwenyewe, anasema mtoto alikuwa kuna demu, naita demu, natumia na vyosamu vijana vijana Demu moja anaipenda kuliko kitu chochote, na mtoto wa ami yake. Asema kesha mzoza zoza sana, lakini jamaa ajifanya anapenda kurukaruka mitego, mitego anaruka yule dada. Asema siku katika siku njaa shekhe ikampata kubwa sana, ana shida. Yule jamaa alikuwa tajiri, kaja mwenyewe kaambia, we kaka, manake kakaangu, we kakaangu. Akaambia ehe, nkuja mwenyewe leo, siku nyingi warukaruka. Ehe bwana, nina shida na hivi na hivi. Akaambia si tatizo, hiyo shida ndogo tu, mimi nitakufanyia hayo na mengine, lakini unakumbuka jambo gani nataka kwako? Sio unaruka kwamba nitakufanyia hizo shida zako, lakini na mimi unifanyie shida yangu. Mshaifahamu shida yenyewe. Yule mama kwa sababu hana jinsi ndo ana shida, ikabidi akubali. Ahadithia mwenyewe na kuja kwa ufupi. Siku katika siku weshafika kukaa mkao wa kula, si ndio? Weshakaa chumbani, anamwambia yule mama, amwambia yule kijana, hebu kafunge milango. Jamaa kaenda kafunga milango, madirisha bado hujafunga. Kaenda kafunga shamba hilo, ambia bado twachunguliwa. Na nini tushafunga? Asema bado. Weshakaa mkao wa kula eh? Nani atuonaye? Wewe? Akamwambia Allah, itakalla, Allah atuona, muogope Allah. Wala tafadhil khatim illa bihaqiha, usiivae pete ila pete hii yavaliwa kwa haki yake. Haki yake mvipi? Uje kwetu upose, utoe mahari, uozeshwe. Alipotajwa ittaqillah, shekhe jamaa kanyanyuka. Wewe wanyanyuka pale? Usinijibu, jijibu mwenyewe tu. Waumini, innamal mu'minuna idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinashituka. Sio ile kushituka, manake aacha jambo. Alipotajiwa tu ittaqillah, muogope Allah, atuona, hujaufunga mlango wake. Umfunga milango na madirisha, lakini wa Allah, mlango wa Allah uko wazi, haufungiki, atuona, muogope Allah. Anasema niliruka ya Rabbi, nikamuacha hali nampenda vibaya sana, na mali yote nikamwambia basi nimekusamehe ya Rabbi, nilifanya hili kwa sababu ya radhi zako ya Rabbi. Ikiwa nilifanya hivi nikaachia nafasi kama hiyo kwa kutafuta radhi zako ya Rabbi, tuondoshe hili jabali. Liliondoka halikuondoka? Liliondoka. Je, wewe na mie leo waondoka we? Ukiambiwa muogope Allah, utakachosema wewe hapa hapa kutoa mawaidha hapa, mawaidha katoa msikitini bwana, hapa ndo pa mawaidha. Wajilat qulubuhum eh? Saidna Umar kwa mfano vile vile radhiallahu anhu. Saidna Umar kuna siku katika utawala wake alikwenda akawakuta walevi wafanya vurugu ndani ya jumba lao la walevi. Kasikia sikia kutembea usiku, anatembea katika patrol yake, asikia sikia vurugu vurugu, sauti sauti kaza walevi, akatega tega hivi, akasikia, akahakikisha kwamba walevi kweli. Alipohakikisha akasema, kumbe mie katika zama zangu hizi utawala wangu kuna watu wana mabaa walewa watanikoma. Kabinjuka juu, alikuwa komando yule, hakwenda mlangoni akapiga Fatuma, kabinjuka juu pyu, yuko ndani. Walevi walipoona Omar katua ndani, pombe zote ziliruka. Famasiara na Omar. Bwana mkubwa mwenye baa anaambiwa sasa, kumbe nyie mnamuasi Allah leo na kutaka nikusimamishieni hukumu ya Allah.
Shekhe mwenye baa akamwambia Omar, Amiri Mu'minin, kwanza kabla hujatusimamishia sisi kwa kuasi huko, kwanza jisimamishie na wewe, umeasi amri tatu za Allah, sie moja tu ya kulewa, we ushaasi amri za Allah. Omar kashtuka, kuna kiongozi akubali? Omar akaambia haya, naambie bwana mkubwa, pombe nruka mpaka ajua amri za Allah alizokuwa na Omar kazipoteza. Maana ajua Omar ni nani, aweza akapoteza vichwa vya watu humo ndani. Akaambia amri ya kwanza Allah katwambia wala tajassasu, msichunguzane. Omari, ulijuaje kama sie twalewa tumo ndani kwetu usiku kimya, kama hukufanya tajasusi wewe? Akasema kweli nimefanya tajasusi. Kilichotakiwa wewe utokezee tu, kama wewe untokezea tu ghafla, lakini sio ukafanya pelelezi mpeleleza mtu, hapana. La tajassasu. Amri ya kwanza hiyo umeasi. Amri ya pili Allah anasema la tadkhulu buyuta ghaira buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha, musiingie majumba si ya kwenu mpaka mpige hodi na mruhusiwe. Omar, umpiga hodi umwe kankuruhusu nani pita? Na ya tatu Allah asema waatul buyuta min abwabiha, yaingieni majumba kwa milangoni mwake. Wala taatul buyuta min dhuhuriha, musiyaendee majumba kwa kubinjuka. Omari, umbinjuka we. Akawaambia kweli bwana, leo narudi, wala hajawahukumu. Idha dhukira Allah wajilat kulubuhum. Haya, tuje mie na weye twashituka, sie tuko hivi. Kwa mfano, wewe umejambo, umekasirika sana, umekasirishwa, pengine mtoto kijana wako, kuna mtu kakukasirisha, mwisho wa kukasirisha, unamchapua unamchapua, au ndio unamhukumu, akatokezea mtu mzee fulani, basi tena basi muone Allah, mswalie Mtume. Sio huwa muone, tunasema mswalie Mtume, si ndio? Waacha utakachokisema, mimi namswalia kila siku bwana, huku waendelea na jambo lako. Kumbe ilikuwa ukitajiwa hivyo basi useme ah, mzee fulani unipata, unitajia huyo, mimi siwezi nkiuka. Wewe leo ungenikoma, lakini nimetajiwa mtu mkubwa. Usimame uache lile jambo. Lakini utajiwe Allah, utajiwe Mtume, utajiwe nani, utajiwe shekhi wa pale pale. Lakini Allahu akbar, Allahu akbar, uko hapa nyuma ya imamu ni muumini. Aa, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Kuna kesi moja vile vile Sayyidina Umar, kuna tabiina fulani alipata sahaba, sijui tabiina, alipata nafasi mwanawe, mtoto wa mwanaa wa ndugu yake, alikuwa ni katika washauri wa Sayyidina Umar, katika ukhalifa Sayyidina Umar. Kwa leo tunaita mshauri wa rais. Huyu mzee katoka kijijini siku aja kutembea mjini kwa mtoto wa ndugu yake. Alipofika kwa mtoto wa ndugu yake akamwambia huyo mshauri wa rais akamwambia mwanangu, wewe ni mshauri wa rais, maanake wa Saidina Umar, mimi nina shida ya kuonana na Amiri al-Mu'minina, nina shida, nina maongezi naye, niombee ruhusa huko, nataka nionane naye. Kaambia ami, hilo sio zito. Yule mshauri wa rais akaenda akamwambia Umar, kaambia Amiri al-Mu'minina, kuna babangu mdogo kaja hapo nyumbani, ana mazungumzo naye, ana shida kuonana na, akaambia mlete. Basi siku ya pili jamaa kaenda na ami yake, kufika anamwambia haya ndo huyu. Wanakaa pale, anasemaje? Anamwambia yabna Khatabi, kijeuri, mtoto wa Khatabi we, ndo we mtoto wa Khatabi ndo mie, dhalimu mkubwa we. Akaanza kumdunda vibaya sana, we dhalimu, huna uadilifu, hugawi mali vizuri, unakula tu mali za watu, yani kamnanga kamnanga. Hebu shehe, kwanza tusende mbele. Kama leo mfano mtu aenda kwa rais, akifika akamwambia maneno hayo yawaje? Mie ninavyojua huyo mshauri aliyekupeleka kwanza kazi hana, maana itakuwa mumpanga shirika, na hapo bila shaka mtakaa ndani sijui miaka mingapi, kila siku itakuwa upelelezi hautimii. Mnaweza kukaa miaka 20 upelelezi vipi hautimii. Maana kumbuka kuna jamaa mmoja aliniambia, kuna siku bwana Tanzania sema achana bwana, nchi zote mwisho, lakini achana na Tanzania.
Sema Tanzania bwana, hey, ina hatari yani. Ananihadithia, anaambia bwana, kule South Africa matukio mengi sana. Kwa sababu gani? Sema kule mtu ile gerezani akifungwa ana TV, gazeti, sijui kula nzuri kuliko anaokula nyumbani. Basi na ndio maana matukio mengi. Lakini Tanzania ndo kuna adabu. Ukifanya kosa kwanza hutiwi adabu. Wasema unapigwa miaka 4, 10, 20, upelelezi hautimii tu. Uko ndani hujafungwa bado. Basi ta ile kesi wewe anza kula kiapo kabla kesi haijesha. Unasema hapa nikitoka mie pombe basi. Yale maneno ya yule bwana Dula eh? Upelelezi tu hautimii basi. Kila siku unapelekwa mjini, ukirudi ambapo upelelezi haujatimia, mheshimiwa airisha kidogo. Inahairishwa ukifika bwana hautimii miaka 10, we hautimii tu na hautatimia kiama huo. Basi bwana atakuwa hautimii. Saidna Omar alipokwenda kupewa maneno yale alikasirika, maana Omar alikuwa mtu wa hasira sana. Alikasirika Omar, yatetemeka, ataka amvamie. Huyu mshauri sasa aliyompeleka akamwambia, ya Amirul Mu'minina, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul, ambia Amirul Mu'minina, Allah tabaraka taala asema hivi, khudhil afwa wa amuru bil urfi wa a'rid 'anil jahilina wa inna hadha minal jahilina. Amwambia Amirul Mu'minina, Allah asema kuwa msamehevu, amrisha mema, wapuuze wajinga. Na huyu ami yangu katika wajinga. Maana si ujinga wewe untoka huko shamba unkuja hapa waomba upelekwe leo wapelekwe na wafanya ujinga. Hakuna ujinga kuliko huo. Sheikh Omar kama kati wa maji, zile hasira zote zikatulia na hakumhukumu kitu. Katajiwa nini? Innamal mu'minuna idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, hakika si vinginevyo waumini wa kweli, alladhina ni wale ambao idha dhukira Allahu, akitajwa Allah, wajilat qulubuhum, zinashituka nyoyo zao. Wa idha tuliyat alaihim, na wanaposomewa juu yao ayatuhu, aya zake Allah, zadatuhum, zinawazidishia aya hizo imana, zinawazidishia imani. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, na kwa Mola wao wanamtegemea. Innamal mu'minuna haqqan, hakika si vinginevyo waumini wa kweli, alladhina ni wale ambao idha dhukira Allahu azza wa jalla au subhanahu wa ta'ala, akitajwa Allah aliyetukuka na aliyekutukuka, khafat qulubuhum, zinapata hofu nyoyo zao, fansaqati qulubuhum, basi zinapelekwa nyoyo zao, wa abadanahum, na viwilili vyao, ila taa, vinapelekwa katika kutii. Wa idha quriat alaihim ayatullah, na wakisomewa juu yao aya za Allah, tadabbaruha, wanazizingatia, fazdadu imana, basi zinawazidishia imani, ila imanihim, zaidi ya imani zao walizonazo. Wa ala rabbihim wahdahu, na kwa Mola wao pekee, yaatamiduna, ndio wanamtegemea, fi jalbi masalihihim, katika kuwasogezea na kuwaletea maslaha zao, wa daf'i mafasidihim, na kuwakinga na mafsada. Waumini hao ni akina nani? Alladhina, ni wale ambao yuqimuna salata, ambao wanasimamisha sala, wa mimma razaknahum, na miongoni mwa walioruzukiwa, yunfiqun, wayatoa. Hao ndio waumini eh? Sifa za ngapi hizo? Nne. Muumini wa kweli, sifa ya kwanza, akitajiwa Allah anashtuka moyo wake, kwa maana anaacha jambo alilokuwa analafanya, anakwenda kwenye taa. Pili, akisomewa aya anazidi imani eh? Tatu, wanakuwa na tawakkul, ala rabbi yatawakkaluna, wanamtegemea Mola wao. Lakini sifa ya nne, yuqimuna sala, wasimamisha sala. Na tano, wa mimma razaknahum yunfiquna, na baadhi ya walioruzukiwa watoa. Yani hii jamani ni umumia eh? Sio hususia. Maana si tukisomewa aya za kutoa twajua ni pesa tu, haijataja pesa hii. Wa mimma ma adatul umumia eh? Na vile vyote ambavyo walivyoruzukiwa, basi baadhi yao wanatoa. Ulichoruzukiwa chochote, unruzukiwa mali, basi utakiwa ugawe baadhi ya sehemu utoe.
Wala isikupitie kwamba ninakwenda fanya kazi peke yangu, ninapokea mshahara mwenyewe. Kila ambacho wewe umekipata, basi lazima umege kitu fulani utoe katika baadhi ya sehemu. Kuna kesi moja, kuna bosi wangu mmoja katika baadhi ya mabosi wangu niliokuwa nao, ambao kuna kipindi ilikuwa nafundisha sehemu, alikuwa yeye ndio kama sponsor wangu aliyekuwa ananiwezesha kusomesha, akawa ndo kanipangia na nyumba. Basi alikuwa na biashara ya mambo ya ujenzi, anapiga matofali anauza. Sitaki niseme nani na nani, maana watu watajua na sitaki wajue. Basi Shekhe Siri, na alikuwa si peke yangu, alikuwa na watu kama walimu kama sita hivi. Pale tulipokuwepo sio tulikuwa tuko kama watatu, lakini kuna na sehemu nyingine pia alikuwa na wengine. Wote hao anawasimamia makazi yeye, wasomeshe mambo ya dini na nyumba anawalipia yeye, na sadaka za kupata chakula, maana wote walikuwa ni watu na walimu wanawake zao na watoto. Kwa pia alikuwa na mwezi hata mwezi anawapa sadaka ambayo inawawezesha kuishi. Kwa hiyo kusomesha, wa kazi yetu mkusomesha tu, huna wasiwasi wewe. Unajua umeajiriwa kama vile ndio umeajiriwa, kazi yako ni hiyo. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bwana alivyomfungulia, ilikuwa matofali pale anapiga matofali, ana mashine sijui zilikuwa 4 sijui 3 sijui 4 zile, wafanyakazi wanapiga usiku mchana, hawatulii, na wateja wanasubiri matofali yakauke. Yaani wateja tayari keshakuwa nao kibao, wanataka matofali hayajafanyaje, hayajabebeka, yasubiri yakauke ndio wapewe. Mpaka wale wenzake wengine wenye viwanda viwanda wakao wanakuja wanamuuliza, we siri yako nini? Tuambie mganga gani uliokwenda aliokuja kufanyia nini hapa, mganga gani? Tupeleke na sie. Kuna wengine wakawaleta matofali yao japo mawili matatu yakae pale yapate baraka, alafu ayachukue eti akayaweke ndani kwake na yeye. Wallahi alazim. Lakini kumbe siri aliyokuwa anaifanya ni kwamba ye katika kila tufali moja aliyokuwa anauza, kama tufali anauza 1000 tupo basi alikuwa mwenyewe kapiga mahesabu, pengine kila tufali shilingi 100 au 200, hii anampa Allah subhanahu wa ta'ala. Kiukweli ukweli anampa Allah kivipi? Ndio zile aliyokuwa wakodia walimu na kuwapa mshahara walimu kila tufali. Kwa kama kauza leo tufali 2000, kama ni 200 200 mara 2000 yazitoa. Tuko pamoja? Basi Allah alimtilia baraka. Lakini pia alikuwa ni mjanja wa biashara vile vile. Pamoja na hivyo pia alikuwa ana na madalali pia kawaajiri, pia awalipa na wao. Awalipa vipi? Hawalipi, lakini anawalipa. Kwamba wewe ukaenda ukitafuta mteja huko, unachukua tufali unaenda kutangaza huko. Ukipata mteja, yani ikiwa kuna jumba tulimebomolewa, watu wamekwenda, vipi shekhe hapa? Si matofali tunayo, anapeleka sampo. Kama yule atanunua matofali 200 kwa mfano 20,000 anunue, kila tofali wewe unapata 100 100 na akupa kweli. Kwa hiyo ilikuwa anafanya kazi vizuri sana bwana. Mashallah, kazi ilikuwa inakwenda vizuri na kazi ya Allah inakwenda vizuri, anaisimamia yeye. Lakini Bilisi shekhe hakubali kuona mambo yanafanyaje, yanakwenda. Alikuwa na mwenzake, wakaja wakagombana na mwenzake. Yule mwenzake akatiwatiwa fitina, bwana akuibia yule, akufanya hivi, ikabidi wachane mbao, wazulumiane tu, maana hakuna kuchana mbao. Tuko pamoja eh? Ikafa basi tena ikaondoka, mpaka wale walimu maskini wameondoka na madeni, hawakulipwa wengine mpaka leo. Anafanyaje sasa? Mekufa. Bilisi hakubali. Kwa hiyo unapotoa shekhe, kuna baraka nyingi sana Allah anakufungulia katika mambo yako, lakini uwe si mjanja, watoa kweli. Huyu alikuwa atoa kweli, basi ye mwenyewe alikuwa anajisikia raha biashara anavyofanya.
Na kwa sababu alikuwa na imani ya kidini, alikuwa anajua kwamba haya nayapata kwa sababu ya mambo fulani, basi alikuwa si mgumu kuyafanya yale. Uzito ulikuja kwa huyu mwenzake aliyokuja akatiwa bilisi, ikabidi ile saiti ifanyeje? Ife. Kwa hiyo utoaji si kwa pesa tu, chochote ulichoruzukiwa shekhe, umpewa elimu basi pia watakiwa uitoe hiyo elimu, uwafundishe watu. Umpewa nguvu shekhe, unatakiwa nguvu zako uzitoe kwa kuwasaidia waliokuwa hawana nguvu kwa nguvu zako. Umpewa akili, basi utoe akili zako uzitumie kuwasaidia watu kupitia akili zako. Fikra, uwape watu fikra, uwasaidie kupitia fikra, yani ulichopewa. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, miongoni mwa walivyoruzukiwa wavitoe. Kwa hiyo wewe kama ni pato lako la kipato, basi unatakiwa lile pato lako lile, basi lazima ujiwekee mwenyewe hesabu kwamba mimi pato langu napata kiasi fulani, basi mimi kiasi fulani hichi nakitoa naekeza kwa Allah kila nikipata. Kwa ajili ya nani? Lisaili wal mahrum. Ndio ile Allah akasema, wenye kuswali sema alladhina hum fi amwalihim haqqun ma'lum, wale ambao katika mali zao wanatoa haki maalumu. Mali ni ya kwao wenyewe, lakini wanatoa haki maalumu. Kwa nani wanawapa? Lisaili wal mahrum, kwa wenye kuomba. Kuna watu wao hawana aibu, waomba tu, ana sijala toka jana, basi unampa. Wal mahrum, na kuna wengine wamejiharamishia kuomba hali ana shida. Kwa hiyo uwape hao, lakini utamjua mtu akiwa na shida. Allah sema taarifu bisimahum yahsabuhum dhahilu aghniya, anasema waliokuwa wajinga wanaona kama matajiri, kumbe si matajiri, kwa sababu la yasaluna nasa ilhafa, hawapiti wakiombaomba watu kwa kuwang'ang'aniza. Lakini utawajua wana alama, huyo bwana hali yake ngumu. Basi mali yako uliyoipata unatoa haki maalumu kwa hao. We ndio waswali shekhe, lakini ukija tu hapa Allahu akbar shekhe, shui nyingi, bado. Kwa sababu ukiswali upungukiwi na kitu wetu. Kwani unkuja kuswali shekhe, unkuja na 10,000 unarudi na ngapi? Si ndio hiyo hiyo? Haikupunguzii kitu. Lakini mfanyakazi mwenyewe huko uhangaika kama kumbeba zege shekhe, mpaka jasho limekutoka, mpaka sasa limekauka halitoki tena. Halafu mpata 20,000 eti unakuja unamgaia na mtu 2,000 ana hajaifanyia kazi. Unkuja na 20,000 sasa warudi 2,000 mpungua. Hii ibada hii wetu wengi hawaiwezi, maana ya kupunguza punguza. Na kutaka kumjua muumini shekhe hapo, sio kule kuswali sana Allahu akbar, akitoka hapa kageuka hapa piga sunna, ala asema sunna nyingine hapa sunna hapa shekhe, ndio muumini unamjua hapo. Wenzetu walitoa mpaka walifilisika. Kuna kisa kimoja tutakuja kukiona inshallah katika vita fulani, Mtume sallama anashajiisha matajiri watoe mali zao kusaidia vita, yani kulisaidia jeshi vyakula na zile gharama za vitani. Kipindi kile ilikuwa vita gani? Imeisha, tutakuja kuiona inshallah. Naona kama ilikuwa vita ya Tabuki kama sikosei ile, sijui. Basi Mtume kashajiisha sana Waislamu watoe sadaka, na kipindi kile ilikuwa ni kipindi cha ukame. Saidina Abubakar ilikuwa ni katika matajiri, Uthmani ni katika matajiri wakubwa. Kipindi kile kaingiza mzigo kutoka wa vyakula, kaingiza shehena tani za mzigo wa vyakula, mangamia kibao sijui. Matajiri wote wamekwenda kumvamia, kila mmoja anatia bei. Ambia bwana Uthmani, bwana mzigo uniachie mimi, nakupa kwa bei fulani. Kila anayekwenda sema nakupa bei fulani, ambia kuna mwenzako kazidisha bei zaidi ya hiyo. Kenda mwingine, bwana mimi naongeza nitakupa fulani, ambia kuna mmoja kanipa bei zaidi ya hiyo. Sijui mimi nitakupa mbili, sijui nitakuzidisha mara 10, kuna nimepewa. Mpaka abuuliza, wewe bwana tajiri gani? Si ndo matajiri wa Maka huyo? Unasema kila siku anakujua kwamba wewe kuna mwingine kakupa bei zaidi ya hiyo, nani huyo? Kaambia Allah anasema mathalu alladhina yunfikuna fi sabilillahi kamathalu habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudhaifu liman yasha. Sema mie mzigo usiuzi, nauza kwa Allah, wote unakwenda fi sabilillah, natoa jeshini kule. Shehe, kama leo tunasema fuso zimepangana zile za mzigo karibu 10 20, sema zote nazitoa fi sabilillah. Allah mimi kanitangazia bei kubwa, nyewe bei gani mwanipa hiyo?
Tunakaa na akili hivi kwa leo eh? Wamuona chizi, lakini wanajijua wanalolifanya, wanatoa. Sie kutoa Allahu akbar, kutoa ni shida. Kwa nasema waumini ni wale ambao alladhina yuqimuna salata, ambao wanasimamisha sala, wa mimma razaknahum, na miongoni mwa walioruzukiwa, yunfikuna, wanayatoa. Ulaika, hao wenye sifa tulizotaja hapo nyuma, humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli, kwa maana wasiokuwa hao waumini wa uongo. Ulaika, wenye sifa hizo, humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Lahum darajatun inda rabbihim, wao watapata daraja nyingi mbele ya Mola wao, wa maghfiratun, na msamaha, wa rizqun karim, na riziki tukufu sana. Innamal mu'minuna haqqan alladhina yudawimuna, wale ambao wanadumisha ala adai salati, kusimamisha sala, bisifatiha, wanaitekeleza kwa sifa yake tama iliyotimia, fi aukatiha, kwa nyakati zake. Wa mimma razaknahum, na miongoni mwa walioruzukiwa, yukhrijuna, wanatoa nafakati, matumizi alwajiba, yaliyokuwa yamewajibika kwao, walmustahabba, na yale yaliyosuniwa yote watoa. Ulaika almutasifuna bitilka sifati, hao waliosifika kwa sifa hizo, humul mu'minuna haqqan, ndio waumini wa kweli. Kwa nini? Lijamiihim, kwa sababu ya kukusanya kwao, baina khisali limani, wamekusanya kati ya mambo ya imani, walislami, na Uislamu, dhahira, yale yaliyokuwa wazi. Wajazaohum, na malipo yao, manazilun alia, watalipwa daraja za juu, inda rabbihim, kwa Mola wao, wa maghfiratun lidhunubihim, na msamaha wa makosa yao, wa rizqun karim, na riziki mtukufu. Wa huwa nazo ma aadahu Allahu, ni zile walizoandaliwa na Allah, minan naimi, katika neema mbalimbali. Sura vipi? Tayari adhan?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Naam. Kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaqi, kama alivyokutoa Mola wako katika nyumba yako kwa jambo la haki la kwenda kupigana. Wa inna fariqan, na hakika kundi, minal mu'minina, katika la karihuna, wakilikuwa wanachukia hivyo, maanake atakurejesha.
Kama akhrajaka rabbuka, kama alivyokutoa Mola wako mimbaitika, kutoka nyumbani kwako kukutoa wende ukapigane. Jawabu lake nini? Basi atakurejesha, yani utarudi salama tu. Lakini umetolewa nyumbani kwako. Wa inna fariqan, na hakika kundi, minal mu'minina, katika waumini, la karihuna, walikuwa wanachukia. Kuna kundi lilikuwa linachukia kupigana, eh? Halitaki, ni wale wanafiki, kwa hawataki tena. Wengine siku zote walikuwa wanakwenda pale wakishadhulumiwa, Rasulullah, kwa tusipigane bwana, kwani haiji yako na kupigana sie? Inakuja wanasema lima katabta alaina alqital, kwa nini tumfaradhishiwa vita bado hatujawa tayari sie? Kila siku akihimiza. Sasa hawataki tena. Kama akhrajaka rabbuka min baitika, kama alivyokutoa Mola wako kutoka kwenye nyumba yako kwenda vitani, basi atakurejesha hali ya kuwa akakutoa. Wa inna fariqan minal mu'minina, na hakika kundi katika waumini, la karihun, walikuwa wachukia kwenda vitani, wachukia wengine walikuwa. Maana hapo pia napo kuna habari nyingine, kama kule nyuma tuliposema kwamba kutoa waumini hawatoi, na ili jambo la vita hili waumini shekhe nalo waumini hili hawalipendi. Ndio pale Allah anasema kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, mmefaradhishiwa kupigana lakini linachukiza sana kwenu hilo. Wa asa an takrahu shay'a, na mweza chukia jambo, kumbe wa huwa khairun lakum, likawa ndio lenye khairi na nyinyi. Wa asa an tuhibbu shay'a, mwaweza penda jambo, wa huwa sharrun lakum, kumbe lina shari na nyinyi. Allah ndio ajua, antum la ta'lamuna, nyinyi hamjui. Kwa hiyo mambo ya kupigana shida shida, Muislamu wa leo shida shida, hataki bwana. Anataka kila siku yeye aingie msikitini, akirudi na kanzu yake nyeupe haingii doa. Sawa eh? Mtihani. Kuna bwana mmoja pale Maka alikuwa anaitwa Abidul Haramaini kama sijasahau, mfanya ibada wa haram mbili, yani Maka na Madina, ile misikiti miwili, yani kishafanya ibada sana pale mpaka akawapata jina anaitwa Abidul Haramaini. Kuna sahaba mmoja, sijui sahaba sijui tabi'i, na yule sijui akiitwa Fudhail sijui nani, nishamsahau jina, yeye akawa yuko kwenye masuala ya mapambano. Basi kuna siku huyu aliye kwenye mapambano alitunga shairi kumtungia huyu Abidul Haramaini. Ule ushairi nimeusahau, lakini kiunukuu wake unasema: ewe mwenye kufanya ibada haram mbili, lau abasartana, ungetuona sisi huku, ungejiona kwamba wewe katika ibada zako unacheza tu, pamoja na kwamba unafanya ibada kwenye misikiti miwili ambayo swala moja ya hapo kwa mengine tushasikia habari zake, lakini sema ungetuona sisi huku kwenye vita tulivyo, ungejiona kwamba wewe huko wafanya mchezo tu. Ikiwa nyinyi huko manukato mwajitia manukato mwanukia, huku sie manukato yetu ni damu na jasho na mavumbi. Nyinyi si ndio wanukia? Sema huku sisi manukato yetu ni nini? Mavumbi, madamu, jasho. Piga panga limekurukia, wa! Ndio manukato yao huku, sio sema manukato. Ungekuja ukaona huku hali ngumu ilivyo, ungejiona kwamba wewe uko ibada hizo ibada zako unafanya mchezo, tunacheza. Pigana sha. Haipendezi na kweli mbaya, lakini kwenye dini ikiwepo nzuri. Maana shekhe waingia peponi kwa ule usemi wa vijana, kwa vijibwa. Kwa vijibwa. Yaani njia shortcut ya peponi shekhe ni hiyo. Lakini kuna njia mbili kwenda peponi jamani. Kuna shortcut na kuna moja refu kweli kweli kufika, Allahu aalam. Allah tujalie tu. Kuna njia shortcut na njia refu. Njia refu ni ile mfano wake unataka kununua meli, halafu untengeneza kibubu watia mia mia kila siku. Sijui kama utafika siku utaondoka duniani ushatimiza idadi ya thamani ya meli. Kila siku waweka mia mia. Ndio hii kila siku tuna vibubu chote weka mia, ndio unakuja unaswali umeweka mia, sijui umefunga umeweka mia, umekuja darasani upata sababu kidogo atia kwenye kibubu, tupo mpaka zitimie.
Za kuingilia peponi kidogo ni shida, lakini njia ya mkato ni kwenda kwenye fi sabilillahi kule kule, ile fya zambi zinkatika vile ile fya, umeingia peponi fya, lakini ngumu au vipi? Wenzetu walikuwa wakiomba hiyo, wakiomba itokezee jihadi, waingie kwenye jihadi ili wafe nani? Mashahidi. Na Mtume sallama akawaambia, yoyote aliyekuwa aomba shahada kilillahi khalisan, basi Allah atamfufua katika daraja ya mashahidi, hata kama kafa nyumbani kwake kwenye kitanda chake. Nia, madhal nia iko vizuri kweli. Kwa hiyo Allah anamwambia Mtume, kama akhrajaka rabbuka, kama alivyokutoa Mola wako, min baitika, kutoka nyumbani kwako, wa inna farika minal mu'minina, na hakika kundi katika waumini. Kama akhrajaka rabbuka min baitika, kama alivyokutoa Mola wako kutoka nyumbani kwako, min baitika bilhaqi, kwa jambo la haki. Wa inna farika minal mu'minina, na hakika kundi katika waumini, la karihuna, walikuwa wanachukia hilo jambo la kutoka kwenda vitani. Kama anna Allaha, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala intazaa minkum kismatan ghanaim, ameondosha kwenu ugawaji wa ghanima, ngawira, baada ikhtilafikum, baada ya kutofautiana kwenu, fi kismatiha, katika ugawanaji wake, watanazuikum fiha, na kule kuzozana kwenu kutokana na mali hiyo, wajaalaha ilaihi, na mali hiyo akaiweka kwake Mwenyezi Mungu, wa ila rasula, kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika, hivyo hivyo, amaraka rabbuka, amekuamrisha Mola wako ayuha rasulu, mtume, bilkhuruji, utoke, minal madinati, utoke mjini hapo Madina, liliqai lmushrikina, kwenda kupambana na makafiri, biwahyin, wende ukapambane kutokana na wahi ambao anzalahu alaika, ulioteremshwa kwako, makarahati taifa, pamoja na kuchukia kundi, minal mu'minina, katika waumini, lidhalika, kulichukia hilo, ndio kesha kwambia utoke sasa. Yujadilunaka, wanajadiliana na wewe, fil haki, katika jambo la haki, baada ma tabayana, baada ya kushakubainika kwao, tena wanajadilia kaannama, utazania wao, yusakuna ila almauti, wanachungwa chungwa kupelekwa kwenda kuuliwa kwenye mauti, wahum yandhuruna, wakiwa wanaona wanavouliwa. Yujadilunaka, vile wanavyochukia kwenda vitani, wakawa wanajadiliana na wewe fil haki, katika bil haki, kwa jambo la haki hilo, yani la kwenda kupigana hilo, wanajadiliana na wewe baada ma tabayana, baada ya kushakuwabainikia kwamba sasa ni amri ya Allah. Wanajadiliana kaannama, kama kwamba yusakuna, wanapelekwa ila almauti, kwenda kuuliwa, wahum yandhuruna, wakiwa wanaona. Yani mtu hataki kwenda vitani, anaona kama vile akapelekwa kwenda kunyongwa vile, ahimizwa bwana twende vitani, basi anakwenda tena, ndo hana la kufanya, kama kwamba vile mtu anahisi apelekwa kwenda kuuliwa hali ya kuwa aona. Sijui kama nimefahamika. Yujadiluka, wanajadiliana na wewe ayuha rasulu, mtume, hadhihi taifa, ili kundi linalochukia minal mu'minina, katika waumini, fi kitali almushrikina, wanajadiliana wewe kuhusiana na kupambana na makafiri, baadama ittadhaha lahum, baada ya kushakuwakalia wazi wao, annahu waqi'u, kwamba ile jambo limetokea na lipo litatokea. Tena wanakwenda kaannama yusakuna, kama kwamba wanapelekwa ila almauti, kwenda kwa kufa, wanakuuliwa, wahum yandhuruna ilaihi, wakiwa wanaangalia hicho kifo ayanan, wazi wazi wakiona. Wadhalika, na yalikuwa hayo, lishiddati karahatihim, kwa sababu ya wingi wa uchukiaji wao, lilkhuruji lkitali, kutoka kwenda kupigana, wanachukia sana. Kwa nini? Liannahum, kwa sababu wao, lam yaakhudhu lahu uhbatahu, walikuwa wanachukia kwa sababu lam yaakhudhu, hawakuandaa lahu, kwa ajili ya vita, uhbatahu, maandalizi ya vita hawakujiandaa. Sasa wakaona tupeleka tukapigana, wakaona maandalizi vipi? Wao wakawa wanakwenda tu kama vile wanapelekwa kwenda kuuliwa, basi wajiona. Walam yadu lahu uddatahu, na hawajaandaa vifaa vyake vya kwenda kupambania. Kwa hiyo ikawa wanakwenda tena shingo begani tu basi. Sawa jamani.
Wa idh ya'idukumullahu, wa idh, kumbuka Muhammad, wakumbushe na masahaba zako, ya'idukumullahu, alipokuahidini Allah, ihda taifataini, kwamba mmoja katika makundi mawili. Kundi mawili lipi? Lile la msafara wa mali au la askari ambao wanakuja kupambana. Tuko pamoja nafikiri. Wa idh, kumbukeni, yaidukumullahu, alipokuahidini Allah ya kwamba ihda taifataini, mmoja katika makundi mawili, lolote mtakaloamua kulifata, annaha lakum, basi ni la kwenu, manake mtalishinda. Lakini nyinyi mapenzi yenu, watawaduna, mkawa mnapenda nyinyi, anna ghaira dhati shaukati, kwenda kwenye lile kundi ambalo ghaira dhati shaukati, ambalo halina silaha, mkiamua kulifata hilo pia takunu lakum, pia litakuwa la kwenu, mtashinda. Wa yuridu Allahu, na anachotaka Allah, an yuhika alhaqa, kuithibitisha haki, bikalimatihi, kwa maneno yake, wayaqtaa, na kukatilia mbali, dabira, mizizi, alkafirina, ya makafiri. Wa idh yaidukumullahu, kumbukeni alipokuahidini Allah, ihda taifataini, kwamba mmoja katika makundi mawili hayo, lolote mtakaloamua kulifata, annaha lakum, hakika litakuwa la kwenu, manake mtalishinda. Watawaduna, na hata kama mtapenda kulifuata, anna ghaira dhati, lile ambalo halina shauka, halina silaha, ni msafara, mkiamua kufuata huo pia takunu lakum, umebadilisha njia, lakini pia utakuwa wa kwenu, mtaupata na mtaushinda. Wayuridu Allahu, na anataka Mwenyezi Mungu, an yuhika alhaqa, kuithibitisha haki, bikalimatihi, kwa maneno yake, wayaqta dabira alkafirina, na kukata mizizi ya makafiri. Liyuhika alhaqa, ili aithibitishe haki, wayubtila albatila, na aibatilishe batili ambayo ni makafiri, walau kariha almujrimuna, hata kama watachukia waovu. Liyuhika alhaqa, ili aithibitishe haki, wayubtila albatila, na aibatilishe batili, walau kariha almujrimuna, hata kama watachukia waovu. Hicho ndicho alichokusudia. Na kweli kwa vita ile basi ilidhihiri haki. Wadhkuru ayuha almu'minuna, kumbukeni waumini, almujadiluna, nyie mnaojadiliana na Mtume, idh yaidukumullah, pale alipokuahidini Allah, annahu, ya kwamba sayakunu lakum dhafru, ushindi utakuwa kwenu, biihda taifatain, kwa lolote katika makundi mawili haya, almushrikina, katika makundi ya makafiri. Wa hiya, nayo, imma al'ira, ima mkiamua kufuata ule msafara wa mali, wa ma tahmiluhu, na kile kilichobebwa na msafara ule, min amwali, katika mali, fataakhudhuna, mkifuata mtazichukua, ghanima itakuwa ni ghanima, ngawira kwenu. Wa imma nafira, ima mkiamua kwenda kuzuia hili kundi jengine la vita, fatukatiluna, mkapambana nalo, watansuruna, basi alai, mutashinda dhidi yao pia. Watuhibuna antum, na mukapenda nyinyi, antadhfaru, mkiwa mnapenda kushinda, biliri, kushinda ule msafara, basi lisahulati listilai, kwa sababu ya ule urahisi, lisahula, kwa sababu ya urahisi istilai ya kuushinda, alaiha, juu yake, kama mtapenda kwenda huko, wa yusrihi, na urahisi wake, duna alkitali, pasi na kupigana, basi pia mtashinda. Lakini wayuridu Allahu, anachotaka Allah, an yuhika alhaqa, kuthibitisha haki, biamrikum, kwa jambo lenu hilo, bilkitali, kwa kupigana, ndio analotaka Allah. Litaktulu, kwamba mkapigane, sanadidi almushirikina, mkapigana hawa viongozi wa makafiri, watasiru kathira, na mpate kuwateka wengi, minu, miongoni mwao, hata tudhhira quwwata alislami, ili idhihiri nguvu ya Uislamu. Liyuhika Allahu alhaqa, ili aithibitisha Allah haki, biidhhari lislami, kwa kudhihirisha Uislamu, ahlihi, na watu wake. Wadhalika, na hayo, bima yudhhiruhu, ni kutokana na yale ambayo yatadhihirika, minashawahidi, kutokana na ushahidi mbalimbali, ala sidqihi, juu ya ukweli wake Mwenyezi Mungu, kwamba ni kweli na watu wameshinda kweli. Waliyubtila subhanahu albatila, na ili aibatilishe aliyatakasika batili, bima yudhhiru, kwa yatakayodhihiri na kuonekanwa, min albarahini, kutokana na dalili mbalimbali, ala butlanihi, zinazoonyesha ubatilifu wa dini hiyo. Walau kariha almushrikuna, hata wakichukia makafiri, dhalika, hilo, fallahu mudhhiruhu, Allah ataidhihirisha tu dini yake. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, Yambaghi lilabdi, inatakikana kwa mja an yataahada imanahu, aizoeshe imani yake. Kila mja anatakikana an yataahada imanahu, aizoeshe imani yake, wayunamihi, na aikuze kila siku. Lianna al-imana, kwa sababu imani tabia yake yazidu wa yankusu, ina tabia kuzidi na kupungua. Fayazidu, inaongeza fi'li taa, wanapofanya vitendo vya kutii Allah, wa yankusu bidhiddiha, na imani hupungua kinyume chake, yani ukimwasi Allah inapungua imani. Kwa kila siku hufanya matendo mema ili kuzidisha imani. Pili, aljidalu mahalluhu wa faidatuhu inda ishtibahi alhaqi, kwamba mjadala mahalluhu, pahala pake, wa faidatu, na faida zake, inda ishtibahi alhaqi waltibasi, ni pale watu wanapochanganyikiwa na kuijua haki, waltibasi alamri, na jambo likawa lina utata. Hapo ndiyo kuna haki ya kufanya nini? Mjadala. Wale walikuwa wanajadiliana na Mtume sallam kuhusiana jambo la kwenda vitani, wakati jambo liko wazi, weshaambiwa kila kitu. Sasa mjadala pahala pake na faida zake unapatikana pale inapokuwa jambo lile lina ishtibai, lina utata, haki watu haki hawaijui ni ipi, waltibasi al-amri, na jambo likawa limefichikana. Fa amma idha wadaha, ama haki ikiwa iko wazi, wabana, na ikawa imebainika, falaisa, hapo hakuna mjadala, ila al-inqiyada wal-idhan. Hapa kinachotakiwa tu ni kufuata na kunyenyekea tu, hapo mjadala hakuna, wala usikubali kufanya mjadala mtu kama huyo. Tatu, amru kismatil ghanaimi, jambo la kugawa ngawira, maturuku lirasuli sallallahu alaihi wasallam, hilo jambo limeachwa kwa Mtume rehma na amani juu yake, kwamba yeye ndio agawe, ndio mgavi wa kugawa hilo. Wal ahkama marjuha, na hukumu zote marejeo yake ila Allah taala, zinarudishwa kwa Allah wa rasula, mtume wake, la ila ghairihi, si kwa wengine wasiokuwa hao. Lakini mwisho, iradatu tahqiqi nasri ila alilahi lilmu'minina, kwamba aya hizi zimetuonyesha kwamba iradatu tahqiqi, kumetakiwa kuthibitishwa nasri, ushindi alilahi wa kiungu, lilmu'minina, kwa waumini. Kwa nini? Liihqaqi alhaqi, kwa ajili ya kuthibitisha haki, wa ibtali albatili, na kubatilisha batili. Ikishathibitika haki manake ndio ushindi umepatikana, na batili ikishajulikana batili manake ndio watu wameshinda. Inshallah tuweke hapo, wallahu aalam, tutakuja kuendelea siku nyingine inshallah. Kama kuna swali tuulize. Naam, naam. Wa alaykum salam.
Kwamba hii vita ilipata jina gani?
Na
Vita ilipigana hapa ilipata jina gani?
sijafahamu vita hii Badri ni vita ya Badri ambayo ilipigana mwaka wa pili Hijiria.
Jina lake hilo.
Vita inaitwa Badri, Badri al-Kubra. Wallahu a'lam. Naam.
Swala darasa ile iliyopita kuna swala kama mada ya adhana
Ya adhana. Ya adhana ika kesho inshallah. Si mada yake leo inshallah. Samahani shekhe, kuwa radhi inshallah. Kesho jitahidi inshallah uje. Nafikiri bado tuko pale pale hatujamalizia. Kesho inshallah siku yake. Nataka la kwenye maudhui ya leo. Naam.
Hii ngawira waligawiwa kivipi? Hii ngawira hii waliopita kupigana waligawiwa kivipi tena pale baada ya kushakuwa kuambiwa kwamba hii ni ya
Waligawiwa sawa sawa. Yaani wote walihudhuria.
na wale wazee pia walipewa.
Wote wazee na vijana wote wamekwenda eti. Waligawiwa sawa sawa. Vijana na wazee. Allahu a'lam.
Maana kama za wale waliokufa tu pale,
Swala
wale waliokufa wale 14 waliokufa wale kulikuwa na mgao gani wao?
waliokufa. Sasa aliokufa shekhe agaiwa nini tena?
Kuna ni familia
Familia ile kushughulikiwa lazima inashughulikiwa, lakini kwenye ngawira wale ndo hawapo. Sawa eh?
Familia zile zote ambazo kuwa za mashahidi zinashughulikiwa na Waislamu wenyewe na Uislamu wenyewe, Baitul Mal. Lakini kwenye ngawira mpaka ngamia nao walikuwa wanapewa, farasi wale. Sasa unaona wanapigana. Tutakuja kuona inshallah tukifika huko mbeleni inshallah. Lakini si darsa yangu hiyo, hiyo darsa ya Sheikh Haji hiyo. Si ndio Sheikh Haji? Hiyo darsa ya Sheikh Haji hiyo. Siingie katika jaja sio kwa sisi kwa. Naam Sheikh wangu.
Nauliza, ule msafara uliokuwa na vyakula, wale waliondoka kule wakaenda wakapigana na ili jeshi lililotoka Maka hivi.
Maka. Naam.
Sasa vile vyakula vya kule baadaye walivipata vipi, au vile kule waliviachilia moja?
Vile ndio hakufuata tena ule msafara tena ulienda zake Maka moja kwa moja. Hizi mali walizozipata za ngawira ni mali ambazo walikuja nazo wenye wao. Ule msafara tena ndio ulisamehewa ule, kwa bwana watu waachie wende, sisi tukazuie hao. Ule haukupatikana tena. Allahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu.